Kĩandigĩire niĩ economy ya milioni trilioni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari na nĩwe ũcio ĩni.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, usijaribu kuswipe hii video. Kitu ya kwanza watu wanauliza kwamba kwa nini watu walikuwa na sing 10 bila break wakati ambapo William Ruto alikuwa na launch hizi affordable houses upande wa Mukuru kwa Njenga. Watu wamekuwa wakiulizia. The main reason why people were singing, wale residents, ni kwamba William Ruto alikuwa amewabribe. Alikuwa amepeana 1000 watu wawili, 1000 watu wawili. Hii ndio evidence, angalia.
Italian come.
Number 2 guys, cha kushangaza ni kwamba hizi projects ambazo William Ruto alikuwa na launch zilikuwa projects za Uhuru Muigai Kenyatta, wakati ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa President of the Republic of Kenya. Ni Uhuru Kenyatta ndo alilaunch hizi project. Na nataka nikuonyeshe evidences ambazo zinaonyesha ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kitu ya kwanza, ensure umelike video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na zile moments sasa mnaenda kuchukua kulike na kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kutizama hii video, acha Mungu aweze kukuonekania na akutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, hizi projects watu wamekuwa wakiuliza kwa mitandao, hizi projects za William Ruto ama za Uhuru Muigai Kenyatta? Because tulikuja tukaona Uhuru Kenyatta akilaunch hizi project. Angalia.
Kuhakikisha kwamba hii kazi ya ujenzi ya manyumba ambayo mwananchi anaweza pia kuishi na kwa bei nafuu. Na nyinyi sasa ndio trial, kwa sababu hii ikiisha vizuri ndio tunataka iwe example ya zile tutajenga katika sehemu zingine za Nairobi, Mombasa. Na tukiweza kuanzisha namna hii, mnajua pia hii ni kazi. Wakenya wapate kazi, kwa sababu watu wale watakuwa wakijenga, hiyo ni kazi. Tumesema ya kwamba mambo kama milango, mambo kama locks na mambo mengine kama haya itengezwe hapa, si ni namna hiyo? Wananchi wetu pia wapate kazi hiyo, si ni namna hiyo? Kwa hivyo tutakuwa tukija mara kwa mara, si ndio? Na msisahau kuchukua huduma namba. Si ndio? Mumechukua huduma namba? Mumechukua? Au mnataka niwaletee hapa mchukulie hapa? Haya, we RC, kesho asubuhi wakuwe hapa, wale ambao hawajachukua wapate hapa. Sawa sawa.
Unaona watu wangu, so hizi project zimekuwa za Uhuru Muigai Kenyatta. Na cha kushangaza ni kwamba William Ruto ana bribe watu ku attend na kufanya na kuimba 10 bila break because eti amewalaunchia affordable houses. Na usawia kwamba guys, nilikwambia yesterday kwamba even residents wa Mukuru wanalalamika kwamba watu ambao wameingia kwa hizi nyumba ni wale watu kutoka sehemu mbalimbali na sio watu wa pale. Jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa amepromise wale watu wa Mukuru kwamba wakati ambapo hizi project zakamilika ni nyinyi ndio mtaingia pale ndani. Bali kitu ambacho kiliweza kutokea ni kwamba Uhuru Kenyatta hakumalizia hizi projects because alikuwa na project mingi hapa nchini Kenya na alikuwa anakimbizana nazo. But bahati mbaya, uongozi wake ukaweza kufika tamatini. That's why William Ruto alikuja kuchukulia pale kumalizia tu na kupaka rangi, na ndo anaenda pale kulaunch akibribe watu wamwimbie 10 bila break.
Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema.
Muliambiwa, mumesema, mumesema, ati mnasema
Na kisha waimbe amenitendea, amenitendea Emanueli.
kweli Manueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha, ametuwezesha. Ni kweli si kweli jamani? Leo katika hapa Mukuru New Mukuru Estate.
William Ruto will be a one-term president. Na ndio maana guys, kwa hii video I don't want you to swipe because tuko na mambo mengi tuna cover ndani ya hii video. Uhuru Kenyatta pia usisahau ya kwamba alikuwa anatuambia jamaa ambaye ni William Ruto ni jamaa ambaye pia amekuwa akiwa witnessed na Uhuru Kenyatta mwenyewe akiiba do pale State House, akimake sure ana withdraw do, akifanya nini, akienda kupeleka kwa makanisa, kupeana makanisa huku akifanya campaign. Unaona watu wangu, na ndio maana Uhuru Kenyatta akatuambia kwamba elect this man at your own risk, because alikuwa sha realize huyu jamani con man. Unaona watu wangu, sikiza.
Kĩandigĩire niĩ economy ya milioni trilioni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari na nĩwe ũcio ĩni ũrĩa niĩ nganengera thirikari na nĩ mwamũgweta nĩguo ngamũtigĩra economy ya trilioni 13. Mũcoke muge atĩ wĩra ti mũrute. Oka haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ a Elgeyo Marakwet ndamu bilioni 3 nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ, nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma, nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ. Woka kũrũgama kanitha atĩ nĩndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya. Pawo igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni iyĩtwo, handũ ha milioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ. Tũtiga kwaranĩria maheni. Ũngĩhota gũka ũtũhorere mbeca cia kũiya nĩguo ũcoke ũtwĩre atĩ kũrĩa tũgũthiĩ ũkuĩte ibuku rĩa Ngai, wewe nĩwe werekeire jehanamu ti aya. Tuliambiwa na mzungu, a house divided is a house that is built on nothing but sand, but a house united shall live and stand to fight another day. Ndĩramwĩra no gũkorwo mũtiũĩ, no nĩ mũkamenya mũthenya ũmwe twaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na inyuĩ atongoria mũtigetigĩre anake aya, nĩ ciana citũ, nĩ andũ aitũ, mere ima.
Hiyo mambo ya kuogopa iliisha bwana. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Zoea tu tunayasikia, inaingia na inapita na tunaendelea. Kama ni namna gani? Hata kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, unajua Uhuru ndio alikuwa. Sasa mimi sijui, lakini
Ndugu yangu Raila Odinga, mimi sifanyi kazi kwa sababu nataka yeye awe rais. Mimi nafanya kazi na yeye kwa sababu nataka pamoja tuunde amani ya taifa la Kenya.
Unaona watu wangu, na ndio maana speech ya Rigathi Gachagua pia inaendana na ya Uhuru Muigai Kenyatta. And kufikia leo ndio maana nawaambia kwamba Rigathi Gachagua is a truthful man. Anatuambia ukweli. Unaona watu wangu, vitu zote ambazo Rigathi Gachagua anatuambia zinalandana na speeches za Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona watu wangu, na usahau ya kwamba Rigathi Gachagua pia anatuambia kwamba huyu William Ruto anaendelea kuiba mashamba hapa nchini Kenya, akijenga mali zake, akijenga hoteli zake, na hizo ndio zitakuwa mali zake za kesho, wakati ambapo ataenda retirement ama wakati ambapo atakuwa kicked out, wakati ambapo ataenda nyumbani in 2027. Unaona watu wangu, William Ruto asha realize ya kwamba akienda nyumbani akuwe ameunda mali ya kutosha. Rigathi Gachagua anatuambia, angalia.
They carry the blood of our children. Sasa mambo yote imesimama, hakuna kitu inaendelea. Uongo, uongo, uongo. Hiyo hapo Ngong Road, Ngong Forest, Senator Nyoto, jana nilipoongea, rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela, ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena, si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa, hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia, kwa sababu hata wao wamechoka. Mashamba yote amechukua. Pale Ndavivi Naivasha amechukua. Pale Narok ya Wakipsigis na ni watu yao amechukua. Hii forest anataka kuchukua. Kedong amechukua. Pale Meru iko hoteli amejenga. Kati ya hiyo county nzima iko barabara tu ya kwenda kwa hiyo hoteli ndio inaendelea. Hata mimi labda nitafaidika kwa sababu niko na shamba karibu na yeye, nitatumia hiyo barabara, lakini haikuwa anakuja kwangu, inaenda kwa hoteli. That is the kind of leader that we have. Finally, ndio nimalize, mimi sitaki niseme mambo kupita hapo. Niseme hiyo mambo ya empowerment, wabunge wetu tafadhali, msitumiwe na William Ruto kukosea sisi heshima kama jamii. Kama Ruto anapenda sisi, atuandikie watoto waende jeshi, waende polisi, waende wakuwe askari ya jela, awapeleke kazi ng'ambo pahali anapeleka watu yake. Asitume nyinyi hapa na pesa ya kununulia vijana pombe na ya kudanganya akina mama. Mnatukosea sana, kwa sababu hiyo ni kuwa na madharau kwa jamii nzima. Na hiyo empowerment hakuna pahali ingine inaendelea Kenya nzima, ni hapa tu Mlima Kenya. Wacha tudanganye hii watu, tuwadanganye bottom up, bottom up, alafu watutupigie kura tena. Finally, mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema, wanasema we William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida. Because history has shown when there is a contested election, there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time, the way people are talking, it can be worse. Na mimi, it is my civic duty as a leader to caution the country. Siku tumeleta finance bill 2024, mimi nienda kwa rais nikamwambia, hii finance bill usisukume, Wakenya hawataki, watakataa na wataleta shida. Akasukuma, nikaenda kwa cabinet, na iko kwa minute. Kwa cabinet yote watu 22 na rais, mimi ndio nilipinga. Na nikasema iweke kwa minute. Nikasema hii kitu italeta fujo Kenya. Hii watoto wanaitwa Gen Z hawatakubali. Na ilifanyika. There was violence, there was unrest, there was chaos. I had cautioned the president and the cabinet. So what we are saying is we have a civic duty as leaders. If we see a situation that can cause unrest in the country, we must say so. That does not mean that we are advocating for anybody to fight anybody. We are saying we have seen it before. It can happen again. What they are unhappy about, na ndio wanashida wakinipigia kelele, hawataki tukumbusha watu mambo ya Kiambaa ile kanisani. Tulikusamehea lakini hatuwezi sahau. Ulichoma watoto wetu ndani ya kanisa. We will keep on reminding you. I know that is why you are unhappy. Na tulikuwa karibu tusahau until ulituma watu pale Kasarani, pale Mwiki PCEA Church, ndani ya kanisa, vijana wakuje kutuua sisi ndani ya kanisa. Tukalinganisha hiyo na ile ya Kiambaa. So rais na watu yako, kama unataka tuachane kuzungumza mambo ya Kiambaa, wacha kutuma wahuni makanisani na kwa mazishi kulete fujo.
We forgave, but we did not forget. So the things you are doing now make us remember more vividly what you did in Kiambaa Church. Na tunakuambia, tunajua. Nimeona huyu Mr. Yesa na huyu waziri wa usalama wakiandika, oh, hakuna, hatutakubali violence in Kenya. How can you say, Mr. Yesa, you cannot accept violence in Kenya? The government, as we speak today, is perpetrating violence. Pale 31st of December, Nyeri, Kabiruini Showground, yule kiongozi wa ile kundi ambaye ilihangaisha watu hapa Murang'a, si mnamjua? Alisimama hadharani akasema, mimi nafanya kazi na deputy president na ndiye amenisimamia na hii kikundi changu, na tuko na polisi hapa na tutaendelea na kazi yetu bila kusumbuliwa. So wewe Mr. Yesa, you are working with the leader of a criminal gang. Na huyo jamaa tangu siku hiyo ndio amekuwa akitatiza mikutano yetu, ndio alituma watu Limuru kupitia orders yako akitaka kuua sisi pale Limuru mwezi ya 11. Wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu ni watu yako. Pale Mwiki rais mwenyewe ndiye alipiga simu, toa polisi ndio hii watu wavamiwe. Mpaka wa leo uchunguzi umefanywa, rais amesema hiyo watu wasipelekwe kotini kwa sababu ni watu wake. So Mr. Yesa, wewe, I want to remind you that when the Gen Zs were killed, you are the Minister for Interior. You supervised, you directed and executed the killing of young people. You have Gen Z blood in your hands. So when you say that there cannot be
Na anaona namna hiyo kwa sababu alikuja hapa kabisa akatudanganya, tukawachana na Uhuru Kenyatta tukamchagua. Sasa ametudharau, anaona sisi ni watu ovyo. Sasa anatuma pesa hapa, patia kina mama, patia hao wakule kwao, anaandika watu kazi. Lakini mimi nimesema hiyo pesa mkule, lakini mjue iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Usichanganye na ile yako, usipeleke nyumbani, unakula pale kwa kambi. Hata bibi yako kama unampenda namna gani, usipelekee nyumbani, muite kwa kambi mkulie hapo. Nikuatimia. Mtumie hiyo pesa kulipa madeni ile mko nayo ya Shylock. Msichanganye na usipeleke nayo mtoto shule, na usinunue mbuzi. Itakula zile mbuzi zako ziko pale kwa sababu iko na damu ya Gen Z. Na ndio hiyo damu ya Gen Z inasumbua huyu Ruto na huyu Kindiki. Ndio hawalali. Because they carry the blood of our children. Sasa mambo yote imesimama. Hakuna kitu inaendelea. Uongo, uongo, uongo. Hiyo hapo Ngong Road, Ngong Forest, Senator Nyutu. Jana nilipoongea, rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela, ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena. Si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa. Hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia. Kwa sababu hata hao wamechoka. Mashamba yote amechukua. Pale Ndabibi Naivasha amechukua. Pale Narok ya Wakipsigis na ni watu yao amechukua. Hii forest anataka kuchukua. Kedong amechukua. Pale Meru iko hoteli amejenga. Kati ya hiyo county nzima iko barabara tu ya kwenda kwa hiyo hoteli ndio inaendelea. Hata mimi labda nitafaidika kwa sababu niko na shamba karibu na yeye, nitatumia hiyo barabara, lakini haikuwa anakuja kwangu, inaenda kwa hoteli. That is the kind of leader that we have. Finally, ndio nimalize, mimi sitaki niseme mambo kupita hapo. Niseme hiyo mambo ya empowerment, wabunge wetu tafadhali, msitumiwe na William Ruto kukosea sisi heshima kama jamii. Kama Ruto anapenda sisi, atuandikie watoto waende jeshi, waende polisi, waende wakuwe askari ya jela, awapeleke kazi ng'ambo pahali anapeleka watu yake. Asitume nyinyi hapa na pesa ya kununulia vijana pombe na ya kudanganya akina mama. Mnatukosea sana, kwa sababu hiyo ni kuwa na madharau kwa jamii nzima.
Na hiyo empowerment hakuna pahali ingine inaendelea Kenya nzima, ni hapa tu Mlima Kenya. Acha tudanganye hii watu, tuwadanganye bottom up, bottom up, alafu atutupigie kura tena. Finally, mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema.
Unaona watu wangu. So William Ruto anataka kumaliza uongozi in 2032, kama amemalizia wa Kenya completely. Kama ameachanisha nchi ya Kenya ikiwa kwa ICU. I don't know your thoughts, utakuwa unaniambia kwenye comment section. Allow me to end from there. I'm Raipenda Evans, lakini usisahau kulike na kusubscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, siku njema, bye bye.